Napenda nijitambulishe kwanza kwa jina, naitwa Habibu Osman Bigi kutoka Wakali wa Vibe pale Simba VIP, lakini pia ni mtoto wa mwisho wa mzee Juma Mgunda. Nipo hapa kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Simba, nikiwa kama mshabiki mwenzao wa Simba na mashabiki wenzangu tulioambatana kwa pamoja. Nadhani kama walivyotangulia ndugu mashabiki wenzangu, wasemaji kwa ujumla, kwamba lengo kuu ni kuhamasishana kuelekea katika gemu yetu ya tarehe 16 dhidi ya Estadio de Agosto kwenye dimba la Lupaso. Mimi nadhani wana Simba tusijichukulie kwamba tumemaliza, tujue kabisa kwamba tuna jukumu, bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaingia katika hatua makundi, japokuwa klabu yetu imepambana kwa jasho na damu ugenini kupata ushindi mnono mabao 3-1, lakini sisi tukiwa kama mashabiki bado tuna deni kubwa kwa klabu yetu kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi sana Lupaso kuujaza uwanja wa Mkapa kama ilivyo mila na desturi kwa Simba kwenda kuujaza uwanja, na naamini kwa vibe la Simba kwamba tunaposema kwa Mkapa huwa hatoki mtu, nadhani tunamaanisha kwa vitendo. Mimi nadhani tukiujazaga uwanja hakuna anayetoboa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo napenda niseme kwamba nitoe sana wito kwa mashabiki wa Simba kwamba tujitokeze kwa wingi sana uwanjani tukiwa kama wana Simba, tujue kabisa kwanza tuna deni kwamba mpaka sasa hivi taifa la Tanzania kila mwana Simba kalibeba mgongoni katika swala la soka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba pekee ndio inaweza kuheshimisha taifa katika swala la soka. Pia tunaweza kumheshimisha mama yetu Mama Samia kwamba Simba ndio wenye dhamana pekee sasa hivi ya kuwakilisha soka. Mimi nadhani kila mwana Simba tujitokeze, tusikose siku ya Jumapili kuja kuisapoti timu yetu, kuja kushangilia dakika zote 90 mpaka kipenga cha mwisho ndo kitaamuru kwamba mpira umekwisha. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba kwamba tusiangalie sana matokeo, tujitokeze uwanjani kama alivyotangulia ndugu wasemaji kwamba tuone kana kwamba hatujacheza hata game moja, tuone kana kwamba hatujapata ushindi wowote. Maana tukirudi nyuma, japokuwa yaliyopita si ndwele, tulishawahi kupata matokeo mazuri lakini pia tuliyapoteza. Mimi nasema kile kitu nadhani hakiwezi kujirudia tena, na wana Simba tusikubali kijirudie. Mimi ninachoomba kwa wana Simba tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, tuje kuujaza uwanja, tuje kuwaonyesha kwamba wachezaji kwamba walichokifanya, kwamba na sisi shukrani yetu tunaujaza uwanja, tunawapa hamasa. Nadhani tunakwenda makundi kibabe. Mimi nadhani kila mwana Simba anategemea kabisa kumuona siku ya Jumapili kwa Mkapa. Lakini pia sipendi niongee sana, napenda tu nijazie kwamba tunakwenda makundi kibabe, pia tunarudi tuna mechi zetu za ligi. Lakini mimi nadhani baada ya mechi ya tarehe 16 Jumapili, mechi inayofuata ni mechi ya ligi. Kwa hiyo napenda wana Simba tuje kuchukua vibe siku ya Jumapili, tunawasha vibe. Nadhani tunakwenda kuliendeleza katika ligi kuu, maana kuna mlevi yuko mbele anatusubiri. Mimi nimemaliza.